Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambapo subscribe leo itakwambia ni nini hasa kimetokea Syria. Hivi karibuni watu wamekuwa wakiniuliza, Max, elezea nini hasa kimetokea Syria? Kwa nini serikali ya Syria imeanguka mapema hivi? Yaani kweli watu wengi hatukutegemea kuona serikali ya Syria ingeanguka mapema hivi, sababu imekuwa ikipigana na waasi kwa muda mrefu sana, karibia miaka 50. Sasa nini hasa kimeifanya serikali ya Assad hivi karibuni ianguke ndani ya siku 10 tu? Hii ni hatari. Serikali ya Assad au familia ya Assad niseme, sababu baba yake alianza kuongoza alafu akaja mtoto ambaye ndo ametolewa madarakani na waasi ndani ya siku 10. Okay, niseme tu mapema mimi sio expert wa masuala ya Syria. Ya vita vya Syria vimekuwepo kwa muda mrefu sana kabla hata mimi kuzaliwa. Kwa hiyo siwezi nikatoka nikasema najua kila kitu kuhusiana na hii vita ya Syria. Kwanza kuna vikundi vingi sana, vikundi zaidi ya 10 ambao vinapigana na wengine, lakini pia nchi mbalimbali kama Russia, Marekani wana majeshi kwenye nchi ya Syria na yote yanasapoti vikosi tofauti kabisa. Lakini pia nchi kama Turkey, Saudi Arabia, Qatar wote wanasapoti vikosi tofauti tofauti. Kwa ni ngumu hasa kuelewa nini hasa kinatokea kwenye nchi ya Syria. Kwa nini vita inapiganwa na lini itaisha? Najua watu wengi wanasema hii vita tayari imeisha baada ya serikali ya Assad kutolewa madarakani na waasi. Hapana, waasi wenyewe sasa hivi bado wa control nchi nzima. Wana control tu ile part waliokuwepo zamani, lakini pia na ile part ambayo Assad alikuwepo. Bado kuna upande ambao haucontrol kabisa. Kama upande wa mpaka wa Syria na Uturuki unakuwa controlled na vikosi vingine kabisa. Hivi ni vikosi vya Kikurdi ambao vinasapotiwa na Marekani. Lakini cha ajabu ni kwamba Uturuki na wenyewe hawasapoti vikosi vya Kikurdi, lakini Marekani wanasapoti hivi vikosi. Na cha ajabu ni kwamba Uturuki ipo NATO, inasapoti watu wengine. Kwa hiyo ukisema ufuatilie hii vita lazima uwe confused sana. Lakini kitu ambacho naona vikosi vyote ambavyo vimekuwa vikipigana Syria, kitu ambacho nakubaliana ni kwamba ISIS ndio kikosi kibaya. Kwa hiyo kila mtu anaishambulia ISIS, kila mtu akipata chance anaishambulia ISIS. Kwa hiyo ndio maana ISIS sasa hivi imebaki na control maeneo madogo sana. Sababu Russia wanawashambulia, Marekani wanawashambulia, lakini Wakurdi au Syrian Democratic Force hawa ndio wamekuwa mstari wa mbele kupigana na ISIS na wamekuwa wakipata support kubwa sana kutoka Marekani. Kwa hiyo Syria ni ngumu sana kuelewa vita vyake vitaenda wapi au hata kama vimeisha au ndo mwanzo wake. Lakini mimi hapa leo nipo kwa ajili ya kukueleza nini hasa kimetokea na kwa nini serikali ya Syria ambayo ilikuwa inasapotiwa na Iran, Iraq pamoja na Russia imeanguka ndani ya siku 10 tu. Hili ni jambo la ajabu sana na wengi hatukutegemea kama hiki kitu kitatokea hivi karibuni. Lakini tayari ameshatokea. Sasa hebu haraka haraka tuanze kuangalia ni nini hasa kimetokea ambacho kimeifanya hii serikali ya Syria au hii serikali ya Assad ambayo inasemekana ilikuwa ni serikali ya kidikteta ianguke mapema hivi. Kitu cha kwanza ni kwamba wanajeshi wa Syria wenyewe ni kama hawakupigana vita, yani wengi walikuwa na surrender. Japokuwa kuna maeneo mengine walikuwa wanapigana vita, lakini maeneo mengine wanajeshi au waasi walikuwa wanaingia tu na kuchukua mji. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana. Swali ni kwa nini imekuwa hivi? Na huku mara ya kwanza kipindi kile walivyojaribu kuichukua nchi walipigana vita kubwa sana. Na ndio maana HTS ili ndio kundi la waasi ambao walikuwa wanapigana serikali ya Assad lilibaki kuchukua eneo kubwa sana kipindi kile walivyopigana, lakini sasa hivi wameiteka karibia nchi nzima. Na sasa majibu ya kwa nini wanajeshi wa Syria au wanajeshi wa Assad waliamua kusalenda kwa hivi vikosi vya HTS na kuviacha viteke miji mingi sana ya Syria kirahisi zaidi, nadhani haya majibu yanatoka kwa huyu jamaa anaitwa Jolani. Huyu ndio jamaa aliyokuwa anakiongoza hiki kikosi cha HTS ambacho ni kikosi cha waasi ambacho kimeiteka hii serikali ya Syria. Na stori yake iko hivi, huyu Jolani alikuwa ni memba wa kikosi cha Al-Qaeda, yani alikuwa ni mwanajeshi wa kikosi cha Al-Qaeda. Al-Qaeda hiki ni kikosi cha kigaidi ambacho kilishambulia Marekani. Kwa hiyo Marekani walipoenda kukishambulia Iraq, walimkamata huyu jamaa anaitwa Jolani na wakampeleka kwenye gereza la Guantanamo. Kwa hiyo alikaa huko na baadaye wakamwachia. Kwa hiyo alivyorudi akaingia Syria, akaungana na jamaa anaitwa Al-Baghdadi. Huyu alikuwa ni kiongozi wa hiki kikosi cha ISIS, yani Islamic State. Lakini baada ya muda tena akajitenga nao ISIS, akatengeneza kundi lingine ambalo lilikuwa ni kama branch nyingine ya ISIS. Lakini baadaye sasa ndo akatoka akaanzisha kundi la HTS. Kwa hiyo hili kundi lilikuwa sio kundi la kigaidi sana kama yale yaliyokuwepo mwanzoni. Hili ni kundi ambalo lilikuwa linataka kuliberate Syria, yani lilikuwa linataka kupigana na serikali ya Syria ili kuhakikisha kuwa wanaondoa utawala wa kidikteta. Kwa alibadilisha malengo Na baada ya kujifunza kwa muda mrefu sana jinsi haya makundi yanavyo operate na kwa nini haya makundi yamekuwa yakifeli sana, yeye akaamua aje na mbinu mpya kabisa ya kuwafanya watu wamwamini na wampende. Kwa hiyo ndio maana kwenye vita ya Syria iliyoanza tarehe 27 Novemba kwenye mji wa Aleppo, alitoa oda mapema sana kuambia wanajeshi wasalende mapema sana na hakuna kitu watakachowafanyia, yani hawatawapiga, hawatawateka, hawatawaweka gerezani. Kwa ndio maana wanajeshi waliweza kusalenda mapema sana. Alafu kingine kilichowafanya wanajeshi wa Syria waweze kusalenda mapema sana ni kwamba mshahara waliokuwa wanalipwa ulikuwa mdogo sana kwenye serikali ya Assad. Kwa hiyo waliamua ku give up mapema sana, sababu hata wakipigana na wakauliwa, ya hakuna kitu wanalipwa ambacho kina thamani kubwa sana kwao. Kwa hiyo ndio maana wanajeshi wengi sana waliamua kusalenda na kukimbia kabisa. Lakini mimi nadhani kitu kikubwa ambacho kimewafanya wanajeshi wengi sana kusalenda ni kwamba hii message iliyotolewa na huyu jamaa anaitwa Jolani. Jolani aliwaambia mapema sana ya hakuna kitu kibaya kitakachotokea mkisalenda. Kwa hiyo wanajeshi wengi waliona hakuna haja ya kupigana vita ambao unaweza ukauliwa na hakuna kitu utakachokuwa umepata. Kwa hiyo ile motivation ya kupigana ilikuwa haipo kabisa. Kwa hiyo ndio maana wanajeshi waliamua ku give up mapema. Kwa inaaminika kabisa ya mabadiliko ya Jolani kulifanya ili kundi lisiwe lile kundi la Waislamu wenye msimamo mkali sana ambao wanataka kulipiza kisasi, lakini pia hawataki kukaa na Wakristo. Ndio amelifanya ili kundi liwe na mafanikio makubwa sana hivi, sababu message waliokuwa wanatoa ni kwamba ya wako tayari kuishi na kila mtu na mwenye dini yoyote ile wako tayari kuishi naye na watatengeneza nchi moja. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana kumkubali Jolani, lakini pia kulikubali ili kundi la HTS. Na sasa sababu ya pili ambayo imeifanya hii serikali ya Syria au hii serikali ya Assad ianguke mapema hivi ni kutokana na support ambao wanamgambo walipewa kutoka nchi zingine. Sasa unaweza ukasema Max, hawa wanamgambo waliungana, yani hawa HTS ni vikundi viwili tofauti. Ni kweli, lakini kuna support nyingine walipewa kutoka kwenye nchi zingine kabisa. Nchi kama Ukraine na Uturuki. Tukianza na Uturuki, Uturuki waliwapa hawa wanamgambo drone kama TB2, Bayraktar, lakini pia na gari la kupigania vita, yani hizi ni APC, Armored Personnel Carrier. Hizi ni gari ambazo zinakuwa na ngao ngumu sana ambao ukishambulia ni ngumu sana kuifanya isimame. Lakini kwenye upande wa Ukraine, mimi nadhani hapa ndo ametoa msaada mkubwa sana. Hebu cheki, tokea zamani tulikuwa tunaamini ni vita mbili tu duniani ndio zimehusisha matumizi ya drone, yani matumizi makubwa sana ya drone. Vita kama ya Armenia na Azerbaijan, hii ni vita ambayo ilihusisha matumizi sana ya drone. Vita nyingine ni Ukraine na Urusi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, imeonyesha matumizi makubwa sana ya drone, yani kufanya mashambulizi kwa kutumia drone na kukusanya intelijensia mbalimbali kwenye uwanja wa vita. Lakini vita nyingine unaweza ukasema ni vita kati ya Hamas na Israeli. Drones zimetumika lakini sio kwa kiasi kikubwa kama zinavyotumika Ukraine. Kwa hiyo vita ya tatu ambayo imehusisha matumizi makubwa sana ya drone ni hii vita ya Syria. Na hii ni kwa sababu hawa wanamgambo au waasi wa HTS walipata mafunzo kutoka Ukraine. Yani maopereta wa Ukraine wa hizi drone walikuja kuwafundisha hawa HTS namna gani ya kutengeneza hizi drone, kuzitengeneza kwa wingi ili ziweze kufanya madhara makubwa sana kwenye uwanja wa vita, lakini pia kuwafundisha namna gani ya kuoperate hizi drone kwenye uwanja wa vita, aina gani ya tactics zinatakiwa kutumiwa na hizi drone ili zionyeshe mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa vita. Na ndio maana huwa tunasema nchi ya kuogopeka vitani ni nchi ambayo imetoka kupigana vita, sababu experience ambayo anayo kwenye uwanja wa vita wanaweza wakaitumia na ikawa na madhara makubwa sana kwenye uwanja wa vita. Na hiki ndio kitu ambacho tunakiona hapa. Ukraine wamekuwa wakipigana na Russia kwa muda mrefu sana, kwa hiyo wanajua namna gani ya kutumia hizi drone kufanya mashambulizi, na hii information yote wamepewa hao waasi wa HTS na wameitumia vizuri kweli. Sasa swali ambalo unaweza ukajiuliza ni kwa nini Ukraine wafanye hivi? Kwani na wenyewe sasa hivi si wanapigana vita na Urusi? Hii sio mara kwanza tumeona Ukraine wakienda sehemu ambapo kuna influence ya Urusi na kujaribu kuiondoa. Tumeona maopereta wa drone wakienda Sudan na kufanya mashambulizi, lakini sasa hivi wameenda Syria na kuwatrain hao wanamgambo wa HTS na kuwafanya waweze kushinda hii vita kirahisi zaidi. Mimi nadhani lengo lao kuu ni kuhakikisha kuwa wanajaribu kuwaforce Russia wajaribu kuondoa vikosi fulani ambavyo vinapigana Ukraine vije kusaidia hizi nchi kama Sudan ambayo imekuwa vita kwa muda mrefu sana na nchi ya Syria. Je, ni kwa ajili ya kuvisaidia hivi vikosi vya Assad ili kushinda hii vita, lakini hiki kitu hakijatokea kabisa. Hatujaona Russia wakijaribu kupunguza nguvu yake ya Ukraine kwa ajili ya kwenda Syria kusaidia hii serikali ya Assad. Hiki kitu hakijatokea. Lakini Ukraine wamefanya hiki kitu. Na na uhakika mkubwa sana Ukraine baada ya kufanya hivi wamepunguza influence ya Russia Syria, Na hii sasa italeta effect kubwa sana kwenye operations za Urusi ambazo zinafanyika Afrika. Ya nitaliongelea hili baadaye kidogo, kwa hiyo endelea kuwa nami. Na sasa sababu ambayo mimi naona ndio ilikuwa msumari wa mwisho kwenye ile kaburi la Assad ni kutopewa msaada wowote ule kutoka kwa washirika wake. Ya tunajua Assad alikuwa na washirika kama Russia, lakini pia Hezbollah pamoja na Iran. Lakini cha ajabu hao washirika wote wa Assad hawakuja kuisaidia Syria na kuiacha serikali yake idondoke mikononi mwa waasi. Sasa tukianza na Russia, kwa nini Russia haikuja kuisaidia serikali ya Assad baada ya kuona hii vita imeanza, yani waasi wameanza kuishambulia serikali ya Assad? Tulijua hiki kitu kitatokea, yani Russia watatuma wanajeshi au watafanya mashambulizi. Na ni kusema tu mapema walifanya mashambulizi ya angani, lakini yalikuwa madogo sana, effect yake haikuonekana. Sababu waasi wa HTS waliendelea kusonga mbele hadi kufika kwenye mji mkuu wa Damascus. Kwa hiyo njia pekee ambayo Russia wangeitumia ambayo huenda ingewazuia hao waasi kutokusonga mbele labda ni kutumwa wanajeshi. Lakini ya Russia haikufanya hiki kitu. Na hii ni kwa sababu labda Russia iko vitani sasa hivi na Ukraine, kwa hiyo priority yao kubwa iko Ukraine. Yaani kuhakikisha yale maeneo ambayo wameyateka Ukraine hawatayachukua tena. Wakiondoa wanajeshi hata kidogo kwenye haya maeneo ambayo walikuwa wameyateka Ukraine, nadhani Ukraine watarudi na kuchukua haya maeneo. Kwa hiyo ndio maana Russia haikutaka kuriski hiki kitu. Lakini tunajua interest za Russia Syria ni kubwa sana. Hebu cheki hapa Syria, Russia wana naval base, yani wana bandari ya meli za kivita, lakini pia wana air base, yani airport ya ndege za kivita. Sasa kwa nini hivi vitu viwili viko hapa Syria? Ya hii bandari ilikuwa inawapa Russia access ya Afrika. Yani hii ndio bandari ya meli za kivita ambayo ilikuwa inatumika kusupply silaha na vitu vingine kwa wanajeshi wa Urusi ambao wako Afrika. Tunajua wanajeshi wa Urusi wapo Libya na sehemu zingine kama Sahel. Kwa hiyo hii ndio bandari ambayo ilikuwa inawasaidia. Kwa hiyo ndio maana Russia walikuwa na interest kubwa sana na hii serikali ya Syria, hasa hii serikali ya Assad. Sasa tayari serikali imevunjika na waasi ndio serikali sasa hivi. Sasa wewe unadhani nini kitatokea? Ya hiyo haijulikani. Russia wanaweza wakaomba kuendelea kukaa hapa, lakini bado haijulikani waasi watafanya nini. Je, watawashambulia Urusi au wataacha waende zao? Lakini mbona vitu mbalimbali vimekuwa vikijadiliwa kwamba Russia, hili jeshi lote la Russia ambalo lilikuwa Syria litahamia Afrika. Sasa hii itakuwa ngumu sana kwa ndege za Russia zile za mizigo kutoka Russia hadi kuja Afrika, sababu zitahitaji kujaziwa mafuta njiani. Kwa hiyo ndio maana logistic itakuwa ngumu sana. Syria ndio ilikuwa sehemu ambapo inawasaidia sana Russia kufika Afrika kiurahisi zaidi, sababu ndege zinatoka Russia zinatua Syria, zinajaziwa mafuta na zinaendelea safari yake. Zikiwa moja kwa moja zinatakiwa kwenda Afrika, ya ni muda utakuwa mrefu sana, na hii safari nadhani itakuwa ngumu sana kuitekeleza. Sasa vipi kuhusu Iran? Kwa nini ikuja kuisaidia serikali ya Assad ambayo ilikuwa inashambuliwa na waasi? Kipindi cha nyuma Iran ilionekana ikisaidia serikali ya Assad, lakini sasa hivi ya hawajaisaidia kabisa. Sasa haijulikani wazi ni kwa nini serikali ya Iran haikuja kuisaidia serikali ya Syria hadi imeanguka. Lakini tunajua Iran ilikuwa ina interest kubwa sana na hii serikali ya Syria. Yaani interest yao kubwa ilikuwa ni kutengeneza njia ya kupitia silaha hadi Lebanon kwa Hezbollah. Yaani silaha za Iran zilikuwa zinapita hii njia ya Syria hadi kwa Hezbollah Lebanon, ili sasa Hezbollah wenyewe waishambulie Israeli. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa interest kubwa sana ya Iran kwa hii nchi ya Syria na hii serikali ya Assad. Yaani serikali ya Assad ilikuwa ina provide safe passage ya silaha za Iran kwenda kwa Hezbollah. Kwa hiyo unaweza ukasema ilikuwa sio interest kubwa sana ambayo ya kuwafanya wanajeshi wa Iran waende kupigana vita. Lakini watu ambao ingewafanya waende kupigana vita ni Hezbollah, lakini Hezbollah na wenyewe ya tayari vita ilikuwa inaendelea kati ya wao na Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana wao kwenda kupigana na hawa HTS ili kuisaidia serikali ya Assad ili kulinda njia zao za kupitisha silaha kutoka Iran hadi Lebanon. Na sio ile ambayo nimeona ikizunguka sana mtandaoni, watu wanasema HTS na hivi vikundi vingine kuungana pamoja na kufanya mashambulizi. Hii ni plani ya muda mrefu sana. Na wao HTS walikuwa wanaamini vita kati ya Hezbollah na Israeli itapiganwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo walichukua muda mrefu sana kupanga hii mission yao hadi kuitekeleza. Lakini baada ya kuona deal kati ya Israeli na Hezbollah la kukatisha mapigano kabisa, yani ceasefire, hii ikawafanya HTS kukurupuka haraka haraka na kuanza kufanya mashambulizi kabla hii vita ya Israeli na Hezbollah ijaisha. Sababu kama hii vita ingekuwa imeisha, ya huenda Hezbollah wangekuja kupigana nao HTS ili kulinda hii njia yao. Wao Hezbollah ndo walikuwa na interest kubwa sana ya kulinda Syria, yani serikali ya Assad.
Sasa hebu tuongee kuhusu response za nchi mbalimbali kuhusiana na hii vita. Watu wengi wanasema Marekani ni kama ilikuwa inawasaidia hao waasi wa HTS sababu waliona hii ndege ya A-10 Warthog ikifanya mashambulizi huko Syria. Kitu cha kujua ni kwamba Marekani wana kambi ya jeshi huko Syria. Sasa wao Marekani wanasema kuwa sababu kubwa ambayo iliwafanya wafanye mashambulizi kwa kutumia ndege ya A-10 Warthog ni kwa sababu waliona waasi wakiandaa silaha kuwashambulia Marekani. Kwa ndio maana wakainua hii ndege yao na ikawashambulia hao waasi ambao walikuwa wanataka kuishambulia hii kambi ya Marekani. Sasa ni kweli hatujui, lakini tuliona ndege ya Marekani ikifanya mashambulizi huku hii vita ikiendelea. Lakini majibu mengine ya Marekani yalikuwa ni kuwashambulia wa ISIS. Sababu Marekani wanaamini baada ya Assad kuondoka madarakani, huenda labda ISIS wanaweza wakachukua hii nafasi kufanya mashambulizi haraka haraka na kuingia wao serikalini. Kwa hiyo ndio maana Marekani imekuwa ikifanya mashambulizi mengi sana. Karibia mashambulizi 75 ya Marekani ya kutoka angani tumeona yakifanyika Syria. Lakini nchi nyingine ambayo imefanya mashambulizi mengi sana ni Israeli. Hapa tunazungumzia mashambulizi karibia 400. Hii ni hatari. Sasa jeshi la anga la Israeli lenyewe linasema kuwa wamekuwa wakishambulia silaha mbalimbali ambazo zimeachwa na hii serikali ya Assad ili hizi silaha zisije zikachukuliwa na hao waasi wa HTS au vikundi vingine ambavyo vinabifu na Israeli na kuanza kutumika kuishambulia Israeli. Hii itakuwa ni hatari sana. Sababu kipindi vita inaendelea, tuliona waasi mbalimbali wa vikosi tofauti tofauti wakiingia kwenye airbase mbalimbali za wanajeshi wa Syria na kuteka ndege, vifaru. Niliona hata muda fulani wameteka rada ya mfumo wa ulinzi wa anga, huu ni S-300. Kwa Israeli ndio maana inaona ni bora ifanye haya mashambulizi ili hizi silaha zisije zikanunuliwa na waasi wengine kama Hezbollah ambao wanaweza kuzitumia kuishambulia Israeli. Hebu cheki, kuna video nyingine ambayo niliona mtandaoni eti ya waasi wa HTS wakijaribu kuoperate helicopter huku akitoa maelekezo kutoka YouTube. Yaani wanaangalia video kutoka YouTube ndo wanajifunza namna gani ya kuendesha helicopter. Na target nyingine ambayo Israeli walishambulia ni sehemu ambapo wanatengeneza hizi chemical weapon, yani silaha za kemikali. Tukumbuke Assad aliwahi kutumia hizi silaha, kwa hiyo hizi ndo silaha ambazo Israeli walikuwa wanazilenga. Lakini pia tunaona wakishambulia hizi meli za Syria za jeshi la maji la Syria na wamezizamisha kabisa. Kwa hiyo Israeli wamefanya mashambulizi mengi sana kwenye ile eneo. Sasa sijui kama haya mashambulizi wanafanya kwa ruksa ya HTS au ni kitu kingine kabisa, wanafanya kinyume chao. Sasa na mwisho, hebu tuongee kuhusu future ya hii nchi ya Syria. Je, amani itaendelea kutawala kwa huu muda ambao HTS watatawala hii serikali kama wao wanavyoahidi, vita itaisha kabisa au labda vita nyingine ya wenyewe kwa wenyewe itatokea? Mimi nataka nikuonyeshe ile amani hapa hii sehemu ya green. Hapa ndo sasa hivi panatawaliwa na wao waasi wa HTS, yani hii ndo serikali yao sasa hivi. Lakini hii sehemu ya njano, hii ndo sehemu ambapo kuna vikosi vya Wakurdi, yani wapiganaji wa Kikurdi wako hapa ambao wanasapotiwa na Marekani. Lakini hapo karibu na mpaka wa Uturuki kuna kikosi kingine ambacho kinasapotiwa na Uturuki na wao kazi yao ni kupigana Wakurdi. Sasa hii vita unaweza ukasema ni kama ushindi wa Uturuki, na Uturuki nadhani wamefurahi sana. Sasa swali ambalo tunajiuliza ni je, kweli Uturuki hawatatumia hawa waasi wa HTS kuwashambulia Wakurdi? Yaani Wakurdi hiki ni kikosi ambacho Uturuki hawakipendi kabisa, lakini kinasapotiwa na Marekani na kinatawala hii sehemu ambapo kuna uchimbaji wa mafuta na madini mengine mengi sana. Labda Marekani inawatumia Wakurdi kunyonya mafuta mdogo mdogo. Lakini vita nyingine ambayo mimi nadhani itakuja kutokea ni vita kati ya Wakurdi na hawa HTS kama watakaa pamoja na kubaliana kuongoza nchi pamoja, wakiwaruhusu Uturuki waingie katikati, vita nyingine itatokea na huenda ikawa mbaya sana. Hivi vikosi vyote vina nguvu ya kutosha na vinasapotiwa na nchi kubwa, mmoja Uturuki, mwingine Marekani. Kwa hiyo lakini tukumbuke pia ISIS bado wapo na vikosi vingine vingi sana. Huenda hata hivi vikosi vya HTS vyenyewe ambao vimeungana vinaweza vikaanza kugombana venyewe. Kwa hiyo future ya Syria bado haijulikani. Sasa na hapo hapo bado tukiwa tunaongea kuhusu hii future ya watu wa Syria itakuwaje, je, nchi itakuwa nzuri au mambo mengine yanaweza yakatokea? Kwa mara ya kwanza tumeona msafara mkubwa sana wa watu wakirudi Syria. Hawa ni watu waliokuwa wakimbizi kwenye nchi nyingine, sasa hivi wanasema nchi yao imekombolewa, kwa hiyo wako tayari kurudi na kuishi nchini kwao. Hii ni amazing sana. Sasa Wasiria kote duniani wakiwa wanasherehekea ukombozi wa nchi yao, wanatakiwa wajue kabisa kuna kundi ambalo limewasaidia kupata ukombozi wao. Hili ni kundi linaitwa Tajikistan Islamic Party. Ni kundi ambalo limepigana bega kwa bega na hili kundi la HTS Na kwa pamoja wamefanikiwa kuidondosha hii serikali ya Assad. Lakini ili kundi la TIP, yani Tajikistan Islamic Party, lina ndoto zake zingine kabisa. Hebu chekini, ni kundi la Waislamu ambao lilianzishwa maeneo ya Pakistani na Afghanistan. Na hawa Waislamu ambao wapo kwenye hili kundi ni Waislamu waliokuwa wanaishi karibu na China. Sasa wao wanasema hii serikali ya China, hii serikali ya kikomunisti ilikuwa inawatesa sana, ilikuwa inawakataza kuomba, lakini pia wakifungwa wanapeleka gerezani. Na wengine walikuwa wanapelekwa shule maalum za maadili ili kuwabadilisha imani yao kabisa. Kwa hiyo wao wanachukulia kama haya ni mateso makubwa sana, yani uhuru wao ulivamiwa na nchi ya China. Sasa baada ya kupigana hili kundi la HTS, wao wanasema misheni yao bado ipo pale pale. Siku moja watakuja kuivamia China na kuiangusha hii serikali ya China kabisa, hii serikali ya kikomunisti ambayo iliwatesa sana. Sasa najua unashangaa hawa wanamgambo watawezaje kuidondosha hii serikali ya China, serikali yenye wanajeshi karibia milioni 2. Ya itakuwa ni ngumu sana kuidondosha hii serikali, lakini hawa wanamgambo wanaweza wakafanya mashambulizi mbalimbali. Wanaweza wakashambulia project mbalimbali ambazo zinatengenezwa na China, au hata kuvamia kambi za kijeshi na kufanya mashambulizi afu kuondoka. Sasa hii inaweza ikawakasirisha Wachina wenyewe na wanaweza hata wakaivamia Syria kama hiki kitu kitatokea. Kwa ni muhimu sana watu wa Syria waendelee kuomba maisha yawe mazuri hivi yasije yakabadilika. Lakini tunajua ili kundi hadi kukubaliwa kujiunga na ili kundi la HTS waliweka kiapo kabisa hawataifanya mashambulizi kutokea Syria, yani kushambulia nchi nyingine au vikundi vingine. Kwa hiyo kama watayavunja haya masharti waliopewa, ya inaweza ikawa ni mambo mabaya sana na labda vita nyingine itatokea Syria. Ya na jambo lingine ambalo nilikuwa sijaongelea ni kuhusu Assad. Assad sasa hivi yuko wapi baada ya serikali yake kudondoka? Ya inasemekana alifanikiwa kuchomoka na akapanda ndege ya kuelekea Urusi, lakini ndege yake ni kama ilipata hitilafu au ilishuka chini ghafla sababu watu walishindwa kuitrack. Lakini baadaye inasemekana ilifanikiwa kutua Russia, na kulikuwa kuna story mbalimbali mtandaoni kuwa ndege yake labda ilitunguliwa. Ya haikujulikana kabisa, lakini ndege yake inasemekana ilitua Russia. Na inasemekana kuwa Russia wamempa makazi kama mkimbizi wa kisiasa. Japokuwa mpaka sasa hivi picha zake hazijaonekana, sijui kama yupo hai au hayupo hai, haijulikani. Ya, asanteni sana kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax the ATG. Kama unapenda uchambuzi, usisahau kutupia like, lakini pia kusubscribe. Bye bye.